Alright, Kenyans trend back, usibanduke. Kuna ule jamaa ambaye alipatikana ameiba, is it yeye most of the time alikuwa anakuja kama anachukua hii gari lako, inasemanga hizi those people normally hire vehicles kahaya. So akajipata kwa ngori ingine fiti sana, so alikuwa na come to take the vehicle then anaenda anaibia wasee, na so kwa ile harakati akapatwa na kwanza.
Nini wewe?
Haya, anza tena. Na uongee na sauti, sauti yake haisikiki.
Weka sauti, angalia kamera.
Mimi naitwa James,
Elezea tu vitu wazi.
Aha.
naishi pale Kitengela hapa Airview. So nimekuwa nikichukua gari za kahaya, alafu naenda nafanya nao kazi ya wizi
Wapi?
pande ya Ukambani.
Usiniangalie, angalia kamera. Aha.
Yeah, pande ya Ukambani.
Mhm.
Yeah.
Gari
Ukambani wapi?
Elezea town zote zile umekuwa ukifanya wizi.
mbuzi unapeleka wapi?
Aseme Ukambani wapi?
Ukambani, sema ni wapi na wapi? Ukambani wapi?
Ukambani saidi ya Malaa huko Joska.
Ukambani.
Mhm.
Yeah.
Aha.
So and then nikitoka hapo naenda Kiamaiko.
Mhm.
Aha.
Yeah.
Unauza.
Soko ndio Kiamaiko.
Unauza.
Yeah.
Mnakuwa wangapi?
Tunakuanga watatu.
Mhm.
Ah, ingine majina?
Majina?
Mwingine anaitwa Sila,
Majina yote mbili kama unajua.
Anakuwa wapi?
Jackson Sila.
Na anakuwa wapi?
Jackson Sila anakuanga saidi ya Athi River.
Aha.
Alafu mwingine anaitwa Lydia.
Yes.
Yeah, Lydia Makini.
Aha.
Mhm.
Yeah.
Naye anakuwa?
Huyu anaishi pande ya Kisaju.
Aha.
Yeah.
Okay, na nani mwingine?
Tunakuanga tu hivyo watatu.
Watatu.
Yeah.
Kuwapata tunaweza wapata aje hao?
Huyu Jackson Sila kuna biashara pale Athi River.
Mhm. Biashara gani?
Anafanya kazi gani?
Biashara ya butchery.
Ya butchery.
Buchari.
Yeah.
Buchari inaitwa aje?
Jina siwezi kumbuka jina.
Ah.
Huwezi kumbuka jina aje? Mtu mwenye mnafanya naye biashara.
Butchery inaitwaje?
Butchery ni ile ina jina, ni ile ya kioo tu hajai.
Mtu mwenye mnafanya naye biashara utakosa kumbuka.
Butchery iko wapi? Athi River wapi?
Naona njia ya kuingia primary hapo.
Mahali mlikuwa mmedump DE.
Eh, hapo
Mahali mlikuwa mmedump DE.
hapo ndio kwake.
Aha.
Yeah.
Okay. Hapo ndio mnapeleka mbuzi. Ama mbuzi inachinjwa inapelekwa.
Kidogo na ingine Kiamaiko.
Aha. Na wapi kwingine? Na Kisii mnataka kufanya nini?
Kisii ni shughuli zangu.
Ile wakati mlikuwa mmekunywa mafuta mkapotea.
Hata bwana ulipi hata mafuta.
Ule siku mlikunywa mafuta ulikuwa umefanya nini?
Hata mafuta ulipi. Kwa nini uweka gari mafuta na ulipi?
Kisii ni brother yangu nilikuwa nimempea hiyo gari akaenda akafanya hiyo kisa.
Ha.
Hata nilielezea Njoro.
Si wewe.
Ah, ni wewe. Ni wewe. Ni wewe.
Ah, huyo ndugu yako anakuwa wapi?
Sisi sio wajinga.
Huyu ndugu yangu sasa ni huyo.
Na yesi
Ndugu yangu si ule mwenye alikuwa kwa sasa.
Ah.
Huyu sasa anaitwa Walter huyu.
Ah, huyu wote ni ndugu yako.
real brother.
Yeah.
Mnaiba na yeye?
Na hatuibangi naye.
Eh.
Yeye anafanya kazi ya kushonea pale town.
Eh.
Yeah.
Lakini msikuwa wezi wawili kwa familia moja.
Msiwe wezi wawili kwa familia.
Hata huyo baba anaisalia sana.
Hii siku mlichukua DJ mkakuja mkaitupa hapa.
Eh?
Yeah.
Mliiba wapi na wapi?
Mlikuwa mmeiba wapi na wapi?
Ilikuwa saidi ya Malaa.
Saidi ya Malaa.
Yeah.
Mlienda huko siku ngapi?
Ilikuwa ni siku moja. Siku moja and then hizo siku zingine ni ilikuwa Kisii.
Mkaenda kuiba Kisii.
Ilikuwa mazishi.
Eh.
Yeah.
So mbuzi moja mnauzaga pesa ngapi?
Mliiba mbuzi ngapi? Mliiba mbuzi ngapi DJ na DJ?
Ilikuwa ine.
Mbuzi nne.
Yeah.
Mkapeleka wapi?
Kiamaiko.
Kiamaiko.
Yeah.
Mbuzi moja mnauza pesa ngapi?
6,000.
6,000.
Na wenye mnauzia wanajua ni sawizi.
Wanajua.
Wanajua. So ni connection tu.
Wanajua eh.
Okay.
Nimewambia kitu ni chain.
Hii ni chain.
Hii ni chain, hakuna biashara ingine.
Ah, okay. Mlikuwa mmeshikwa.
So leo alikuwa anaenda Tala.
Mlikuwa mmeshikwa, si ndio?
Leo ulikuwa unaenda wapi?
Mlikuwa mmeshikwa. Si ndio? Miezi ngapi ago?
Sasa ni mwezi wa 5.
Tangu mshikwe, si ndio?
Yeah.
Alafu after mmeshikwa kuliendaje ndio mkatoka? Na mkatoka mkakuja tena mkaenda mkakuja tena kuchukua gari tena hapa kwetu na bado mkaendelea kuiba. Ehe, kulifanyika nini ndio mkaachiliwa?
Vile tulishikwa
Na nguvu bro. Eh.
tulipelekwa KBC police station.
Mhm.
From there tukakaa huko wiki 2, tukapelekwa kotini Kangundo.
Mhm.
From Kangundo ndio sasa tukashtakiwa na makosa, tukapelekwa Machakos.
Aki, pigia George simu, mwambie. Mueleze tu.
Shh. Mhm.
Nyamazeni nyinyi.
Ehe.
Kupelekwa Machakos
Machakos wapi?
Hatutaki
prison.
Ehe.
mkusanyiko wa watu hapa.
From there ndio sasa tukatoka na cash bail, bond, cash bail tulipewa bond ya 100 na cash bail ya 50.
Kama uko na shughuli wewe umeenda tu.
Ah, wewe bana. Ehe.
Tulipewa cash bail ya 50.
Ehe.
Yeah.
Mkaachiliwa.
Tulitoka na cash bail, kesi inaendelea.
Kesi inaendelea. So kesi inaendelea na bado nyinyi mnaendelea kuiba mbuzi.
Yeah, kesi inaendelea, iko kotini. Tarehe 23 hii mwezi ndio hearing.
Ati?
Tarehe 23 hii mwezi ndio hearing.
Ndio hearing.
Hii mwezi.
Yeah.
Aha.
Na sasa umeshikwa tena
Sasa umeshikwa kabla.
ukiiba. Na sasa leo sijui kama hata utaenda hiyo kotini.
Sasa wewe unaonaje?
Wacha abenduke kidogo tu. Kata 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 kata.
So the guy anajaribu kujitetea but we. Okay, wacha tuchape trend ya pili. Kuna jana Sakaja, governor Nairobi, alikuwa like anataka kutoa press conference kwa those people wenye walimuelect the Nairobian, kuambia this is what's happening in county, na venye si mnajua kulikuwa na rumors kwa faa bantuliwe mamlakani through the MCA, but kupitia kwa mzee Raila Amolo Odinga akamsaidia kabisa, akakuja wakaita wale ma MCA wakaongeongea, unajua tu pale ni money exchange hand, wanasemanga brown envelopes ziki exchange hand, then mambo ikamwendea fiti. So ye jana akisema wacha nao nikuwe na press conference nibonge na majamaa wa kwangu, then there is this guy, sijui ni activist, sijui activist wengine tunafanyanga activist kivipi. So immediately jamaa akatokea, wakasema oh, ujamaa. Okay, before tuangalie story, kindly please tudunge pale ka subscription at least to move kidogo, at least Kenya Trend family tukwe big. Okay, tuendelee. Wacha niwacheze kale ka trend ambao, wacha niwacheze kale ka video kama labda ka ulimiss.
Corruption must die for the country to become free. Corruption is killing this country. Corruption is worse than genocide. Corruption kills people slowly and painfully through starvation, neglect and poverty. Achana mimi, achana mimi. We must fight to end corruption in Kenya.
Hata bila amekuja sikujua, nilikuwa naona ni watu hapa. Ni hapa. Na iko mbele ya public.
Very funny by the way. Activists, activists. Kama labda we ni activist na labda unanisikiza and you are planning to become one, better tu sasa to do something at least yenye ta. So yani huyu ni gavana ameweka zile zake microphones zishapangwa kama hii yangu ziko kule, then na wewe unakuja pale. Anyway, you can drop your thoughts in comment section and don't forget to subscribe. Bye bye. Trends zingine nazidi kuzileta as the day goes by. What you can do, just click the subscribe buttons ili tukiangusha tu pap, you will be the first one to get it. Bye.